King, Milk Shake, Papa na Del Pilo Mourinho, Papa na Stallone, Papa na bana ebele na mboka lokola yo kama wewe. Mmejiandaje?
Unajua, kwanza naweza kusema kwanza Koffi Olomide ni mwanamuziki mkubwa sana. Hatuwezi kusema kwamba sisi FM wali bendi yoyote inaweza kupambana na Koffi Olomide. Kwa sababu Koffi Olomide kwa ni mwanamuziki mkubwa na anafahamika duniani nzima. Sisi kazi yetu ni kutoa burudani ili Koffi Olomide hata akija afahamu kweli kwamba Tanzania pia kuna bendi nzuri. Kwa sababu mimi siwezi kupiga muziki hapa Tanzania kusema kwa sababu mimi kuwakilisha kwanza seme Mkongo. Mimi napiga muziki Tanzania kuwakilisha pia Watanzania. Kwa sababu hata Koffi Olomide akakuja kuona tunapiga muziki atasema kama wale wa Kongo, atasema tulienda Tanzania tukutana bendi moja ya Tanzania wanapiga vizuri sana. Kwa hiyo sisi shughuli yetu ni kufanya watu wapate burudani mzuri, na Koffi Olomide akarudi Kongo aseme kweli Tanzania pia kuna bendi nzuri. Lakini siwezi kusema kama sisi FM tuko zaidi ya Koffi Olomide na tutafikaka na hata tutoke miaka na miaka, lakini kazi yetu na shughuli yetu si ni kutoa burudani mzuri ili washabiki wafurahi, wakarudi Kongo waseme kweli Tanzania pia wana wanamuziki wazuri. Hawezi kutambua kama ni wa Kongo wala ni wa Tanzania, yote tutatoka kama ni wa Tanzania kwa ujumla. Najua kitu mimi napenda kitu kimoja kiwe vile tulete sifa Tanzania pia iheshimike upande wa muziki. Ndio niko Mkongo lakini niko 100, siko 100% kwa sababu niko miaka nyingi hapa, niko 50-50. Kwa hiyo niko mtoto, utanipatia uraia.
Ushapata uraia? Ah, tayari.
Yes. Kwa hiyo nikizani mashabiki wafurahi sana na watapata burudani mzuri. Nikizani Dakoto na rizika na hiyo jibu, lakini shughuli iko
Na swali la nyongeza. Mara ya mwisho mliperform pamoja na Koffi Diamond Jubilee wakati ule FM mara mbili.
yeah. Mara mbili Diamond Jubilee na Leaders.
Ehe, sasa twende ile ya Diamond Jubilee ambapo nyinyi ndo mlianza, kiasi kwamba baada ya kumaliza nyinyi watu wakawa wanajiuliza Koffi atakuja kufanya nini?
Nikizani shughuli uliona. Yeah.
Ile credit ambayo mlipewa wakati ule.
No, sisi tulipewa credit mzuri sana kwa sababu wakati sisi tulikuwa tunapiga ile muziki, tulikuwa na kina Fally Ipupa nyuma, inabidi ujue ile timu ilikuwa nguvu sana.
Yes, nakumbuka.
Wenyewe weko wanacheza na unaona gisi watu walikuwa na furaha na watu wanacheza masamaki kule kwenye nani, kwenye dancing floor. Walitusifu wakasema kweli bendi yenu ni nzuri, mko wa Kongo. Kasema tuko wa Kongo mchanganyiko na Watanzania. Na ni kweli tulikuwa mchanganyiko na Watanzania, wapiga kinanda, wapiga wengine nini, wacheza show. Huko nasikia marepa wengine walikuwa Tanzania, kina Toto Kalala, kina Seven wa Kongo. Sisi wengi sio kwa vile ilikuwa mchanganyiko, walifurahi sana na waliona shughuli tulipiga kabisa ile muziki ni wenyewe. Na ikakuja tena mara ya pili tukapiga naye tena, ilikuwa Fiesta Leaders.
Leaders nakumbuka hapo hapo mpaka mashabiki wakawa,
Nikizani ile yenyewe Amina, sijue kama Amina marehemu Amina Chifupa aliongea akasema hii ni funika bovu.
nakumbuka Koffi alishangaa kuona mnapiga mziki mvua inanyesha, watu wakachukua vitu wakajifunika wakavitupa wakaamua walowane kwa sababu ya FM.
Yeah. Wakajifunika kwa sababu ya Bogosi. Na ikatoka tu akasema kweli wenyewe walikuja kufuata, tulikuwa wengi lakini walikuja kufuata nyuma, alisema shughuli imemalizika, FM imemaliza shughuli. Na kweli hata Koffi Olomide alikuwa anaangalia kwenye TV, alienda Kenya na alipata hiyo taarifa kwa kaketu moja anaitwa Rex Omo. Kenya alisema hadi nimetoka Mbokoto alisema tumetoka Kenya.
Mambokoto.
Koffi alikuwa anaongelea sema kuna bendi moja inapiga mziki wale FM Academia ni bala. Rex Omo alitoka Kenya aliongea.
Hatari.
Tukashukuru kama Koffi Olomide anatusifu kwa sababu mwanamuziki mkubwa. Mkongo haikaka nakubali mtu hasa mwanamuziki Mkongo akukubali.
Ah, fanya kazi ndugu yangu.
Ni ngumu sana, lakini kama Koffi Olomide alikubali, inabidi watu wakubali kama FM Original ni bendi kubwa na watu watafurahi sana. Yeah.
Merci, merci, merci.
Swali la kiufundi lilikuwa hilo la kutoa.
Merci beaucoup.